Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na video leo nitaweza kuonyesha jinsi ya kuweza kutoa ujauzito kwa kutumia energy drink. Now, kuna aina tofauti za energy drink, lakini the most effective ambayo naweza kukupa advice kwa sababu nimefanyia utafiti kidogo ni hii ambayo inaitwa Monster, na hizi ni energy drink, I think tutaweka karibu mweze kuiona, inaitwa Monster, na inakuja na versions tofauti. Kuna kama hii ni mango, kuna hii ni ginger flavor, but I think mmeweza kuiona. So utahitaji hizi Monster Energy Drink, utazihitaji karibu chupa nne ama chupa tano za hii drink. Na samahani leo kuna kelele kwa background yangu because nimejaribu kutengeneza hii video kwa haraka kidogo. Now, so ukiona hizi, chenye utafanya nguo, utahitaji chupa nne ama chupa tano, kisha utazinywa within a period of kama 30 minutes to 1 hour. Kwa hivyo kama unaweza zinywa zote within a period of 1 hour, utaweza kupata the result ambao utakuwa unataka. I guess kuna watu wanataka kuona jinsi ina taste. This one ina taste vizuri sana. It has a very nice taste. Kuna hii, yeah, this one is mango, lakini iko na flavor kama ya passion, very sweet, yeah, kama unakunywa. Labda kuna mtu anataka kujua vile inafanana. This one iko na color ya orange, niliwaambia iko na taste ya mango, lakini flavor yake ni kama ni passion. Now I think nitafungua hii so that muweze kuiona, na this usually, I think I have a cup here. Huwa iko na ladha poa sana. Kama this one is colorless, as you can see. It has a very nice taste. Yeah, tastes nice. Kuna kitu moja nataka niwaeleze ama nionyeshe. Ukiangalia vizuri hapa, there is something very important. Imeandikwa recommended dose. I think, I don't know if that is clear, but imeandikwa kuwa iko na a total of 32 milligrams per 100 ml. So the total of hii ni karibu 500 milliliters, yeah. So a total, iko na total of 160 milligrams of caffeine ambayo iko hapa ndani. Now, ili mimba iweze kuharibika unahitaji a total of 210 over something over 210 milligrams of caffeine katika mwili wako. Now hii iko na 160. Kwa hivyo ukinywa kama chupa nne ama chupa tatu, damu yako itakuwa na over approximately 300 400 milligrams of caffeine katika damu yako. Now hiyo caffeine ndo itasababisha ile mimba iweze kuharibika. Caffeine huwa inasababisha contractions in different parts of the body, digestive system na katika nyumba ya mtoto. Yeah, so kama uko mjamzito alafu unywe hizi nne, uwezekano mkubwa kuwa ile mimba itaweza kuharibika. Kitu kimoja pia naweza kutaja ni kuwa inategemea pia mimba iko na miezi mingapi. Ikiwa mimba ni changa itaweza kuharibika. Wakati mwingine mimba kama ishakuwa kubwa, it might be a bit complicated. There is a downside ya kunywa hizi nne tano. The downside ni kuwa hizi vitu ziko na sukari nyingi sana. Na ukinywa sukari nyingi sana, yeah, ukunywe kitu ambacho kina sukari nyingi sana kama hizi chupa nne, chupa tano, unakuwa una risk mwili wako kudevelop ugonjwa unaoitwa diabetes later katika maisha yako. Kwa hivyo I wouldn't advise uweze kunywa hizi vitu frequently ama ukunywe chupa nne, chupa tano. Ikiwa unataka kutoa ujauzito, nenda hospitalini, utaweza kusaidika. I think nimeweza kupatia an idea of what is needed. Kuna watu wamezoea kutumia zile energy drinks za mtaani, hizo mara nyingi ziko na 32 milligrams za caffeine. So kama unataka kutoa mimba na zile energy drinks za chupa zile za plastic za mtaani, then inamaanisha unywe karibu chupa 10 ama zaidi. Yeah, of which mara nyingi it is a bit impossible kwa watu wengine, lakini kama una uwezo unaweza kunywa na pia itakuwa expensive. So natumai umeweza kufaidika na video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like this video, na I think tutapatana katika video kama hizi. Pia nipeni suggestions za vitu mngependa nitengeze, ziwache kwenye comments pale, yeah? And also nitafute kwa Twitter Dr. Saddam Kenya, and we'll talk a lot pale na tutaweza kujadiliana. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.